Mdogo wangu mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Roberto.
Eh?
Roberto.
Roberto.
Ndio.
Kwa nini umeandika hapa Feitoto?
Nampenda mchezaji, ni mchezaji mzuri.
Eh.
Eh.
Ni mchezaji mzuri.
Eh.
Na wewe ni shabiki wa Yanga.
Eh.
Na ndio maana umekuja kumwandika Faisali na umemwandika Mayele.
Eh.
Kwa nini naye pia umemwandika Mayele?
Mayele ananifurahisha kwa sababu alifunga ya Simba siku ya 2-1.
Siku ya ngao ya hisani ile.
Ngao ya jamii.
Eh.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa leo umekuja kutazama kitu gani unachokitarajia kwenda kutokea?
Kuwafunga Simba
Mabao mangapi?
3-0.
3-0.
Eh.
Nani na nani wanaingia nyavuni?
La kwanza atafunga Mayele, la pili Feitoto, la tatu nani?
Eh. Eh.
Kisinda.
Kisinda.
Eh.
Kwa leo wana Yanga tena mnaelekea kutetema leo.
Eh.
Kwanza tetema kidogo. Eh? We. Sasa unaambiaje sasa wana Simba?
Wana Simba. Lo anachinjwa Mayele, lazima hao pia wateteme.
Eh.
Ndio.
Kwa hawezi kushindana na Yanga Simba.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mamako timu gani?
Mama Yanga.
Babako?
Yanga.
Kwa hiyo umependa Yanga kutokana na wazazi wako wote ni Yanga?
Eh, hata babu Yanga.
Eh? Pia babu yako Yanga.
Eh.
Kwa nyie familia yote nyie Yanga nyie.
Eh.
Eh?
Ndio.
Sawa sawa, hongereni sana.
Ah.
Waambie sasa watu ambao wanakutazama wako nyumbani, wape maneno ya mwisho.
Nashauri waje kwa wingi uwanjani naje kushabikia Yanga.
Eh. Eh.
Ndio.
Ambacho kimenisababisha nene kujichora kwa mapenzi ya dhati ya timu yangu. Yeah.
Kitu gani ambacho unatazama kwenda kukitarajia kuweza kukiona ndani ya dakika 90?
Kitu ambacho nakitarajia huko ndani au baadaye hapo ni kutetema kwa sana, kufurahia kwa sana. Hivyo tu, yes.
Kitu gani ambacho kinawapa kiburi kusema kwamba nyie mtaweza kutetema leo?
Kitu ambacho kinanipa kiburi au kinatupa kiburi, kwanza hii ni timu ya nchi bwana kaka. Hivyo yani.
Lakini mnaonekana kama kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wana pressure.
Kuna hamna pressure. Hayo ni mambo ya muda tu, hayo ni mambo ya muda sana.
Lakini inasemekana Simba wana Mgunda ambaye anajua vizuri Yanga hata akiwa Coastal Union.
Achana na yule tukunyema kwanza, achana na yule tukunyema. Tuongelee mpira. Hivyo yani.
Nipangie sasa kikosi ambacho unaona kwamba hiki leo kikianza leo mnapata matokeo.
Matokeo sisi tunasubiri matokeo mazuri, tunasubiri goli 2 kwa Mayele, tukiongeza 1 kwa Feitoto, mpira umeisha, hizo ni 90 tayari.
We, unampenda sana Mayele.
Hivyo yani.
Unatetema.
Tunatetema yani.
Ikitokea Mayele ameweza kufanikiwa kufunga leo, utamwandalia zawadi gani?
Tutamwandalia tu sisi kama washabiki, tutafurahia vizuri, hamna chengine cha kufanya hapo. Ni kufurahia sana.
Mchezaji gani ambaye wa Simba unamhofia kweli kweli?
Hamna kitu ambacho nahofia kutoka kwa Simba kusema za kweli, wala hamna shabiki ambaye anahofia kutoka kwa Simba hivyo.
Wao wanasema kwamba wana Jenerali Moses Phiri.
Na sisi tuna Mayele. Yes. Tuna TK Kisinda, tuna Faisal Toto. Mambo kama hayo yani. Tuna Beauty beauty. Hivyo yani kaka, hivyo yani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.